Ngazi za chama na jumuiya zake, zoezi ambalo limeanza, na tunatarajia chaguzi hizi zifanyike kwa uhuru na haki, na zaidi ni kuhamasisha wanachama wajitokeze kwa kipindi hiki, kujitokeza kwa sababu demokrasia inamruhusu mwanachama kuchagua na kuchaguliwa. Hakuna nafasi ya mtu wala hakuna nafasi ya mtu miliki. Lakini zaidi tunaendelea kusisitiza chaguzi ziwe za wazi. Kwa mfano sisi tulitoa matangazo ya kutangaza nafasi zote zinazogombewa ngazi ya chama, tukatoa nafasi zinazogombewa kwa balozi wa shina. Tumeelekeza chaguzi zote ziainishwe kwa nafasi zinazogombewa kwa nafasi za UWT, wazazi, vijana, na zoezi linaenda vizuri, sina mashaka na hilo. Lakini pia tunasema watu wasipange safu, wasitumie masuala ya kugombanishana, kwa maana ya kwamba hii nafasi yangu, mtu asipewe nafasi ya kujaza. Tumeendelea kusisitiza watu wajaze nafasi bila kusema hii ni nafasi ya fulani na hii ni nafasi ya fulani. Lakini nimeenda mbali zaidi ni kusisitiza kuto kutumia matumizi ya rushwa. Rushwa nimeendelea kuikemea, na juzi nilikuwa kwenye ziara ya jimbo la Kibakwe, nimefanya mikutano na kata zote karibu 18. Tumesisitiza swala la kuto kutumia rushwa na kupanga safu. Na nitumie nafasi hii kusisitiza uchaguzi wowote hatutaruhusu kupanga safu, kwa sababu kupanga safu ni kuzuia watu wengine kutotumia madaraka yake, yani kutotumia nafasi yake katika kujiamini, kwa sababu kama umefanya vizuri huna nafasi sababu ya kupanga safu. Na kwa nini upange safu? Ni kiongozi ambaye anayepanga safu hajiamini katika utendaji wake wa kazi, na hilo nimeendelea kulikemea.